Niyaseme, lakini baada ya mazungumzo haya nitakwenda kuyawasilisha kwa nafasi yake. Nitaomba tu niombe udhuru kwa sababu nilitakiwa niwe sehemu nyingine, lakini nikamwambia mratibu lazima nitakuwepo kwanza nifungue hiko ndio niende. Kwa nini? Kwa sababu umuhimu wa jambo lenyewe la leo linalokwenda kufanyika. Sisi pia ni wadau wakubwa sana wa elimu. Nikisema ni wadau, ni zaidi ya wadau, wasimamizi ambao tuko huko. Wengi wanachukua pati ya kiongozi, lakini wanasahau kwamba kiongozi ni mzazi pia. Mwanangu lazima aanze darasa la awali. Kwa hiyo hizi changamoto zote ambazo leo zinakwenda kuzungumzwa na pengine nyingine ngeni zinakwenda kufumbuliwa hapa, lakini na mustakabali wote tunakwenda kufanya katika majadiliano haya kwetu pia una tija na una umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo nitoe shukrani ya mwaliko huu, lakini pia nitoe pongezi kwa wadau wa elimu wote walioratibu mkutano huu, lakini pia na sisi tulioshiriki pia, kwa sababu kusingekuwa na maana pasipo ushiriki, si ndio? Na hapa ndio ni kata mbili tu, lakini watu wametoka kwenye maeneo yao ya kazi na maeneo yao ya biashara, mambo yao binafsi, lakini wameamua kujumuika ili tung'amue kwa pamoja changamoto na namna gani tutakwenda kuzitatua. Kama sisi ni mabalozi pia kati yetu taasisi ya Haki Elimu, kwa kuweza kukubali kuratibu mkutano huu. Kuna taasisi fulani hivi wadau wa tofauti tofauti na sisi tuliokaa hapa ambao wanachangia katika michango hiyo kuimarisha sekta hiyo. Ila kinachosikitisha sana, fedha zinatolewa katika kata zetu, katika vijiji kukamilisha miradi hiyo, viongozi wanakuwa chanzo cha kukwamisha shughuli hizo. Kesi hizo zipo. Hebu sisi ambao leo tumekusanyika hapa katika changamoto nyingine hiyo pia tuiweke, kwa sababu tunaweza tukajikuta kumbe sisi wenyewe tunapewa fungu na serikali, tukilisimamia vizuri linaweza katatua mpaka awali. Kivipi? Unapewa milioni 50 ukamilishaji wa boma, boma ambalo liko tayari. Yaani nikisema boma si mnanielewa? Boma ambalo limeshanyanyuka kila kitu, hiyo inabaki kupaua, kufanya finishing, madirisha nini nini. Watu wakiona milioni 50, kuna vitu pale, nguvu za wafanyakazi ambao wananchi wenyewe wa eneo husika wanaamua kujitoa wakafanya nini ile kazi, kuliko kumtafuta fundi aje afanye mlipe. Kwa hiyo sasa wananchi wanaamua kujitolea ili kusevu nini hela, unakamilishwa hela inayobaki, viongozi mtu anaamua nini kuipiga bila kuchukua ile hela, labda tuendelezee labda darasa awali, huyu mtoto ajaingia darasa la kwanza aanze na chekechea hapo karibu, ile hela inaliwa. Au kwa sababu zile hela zimeletwa pale, serikali imeletwa, viongozi bila kung'amua kwamba sasa hebu tuhamasishe jamii yetu ijitoe kuchangia nguvu kazi, kusogeza mawe, kufyatua matofali, kwa sababu simenti zinaletwa. Mtu anaamua kila kitu wamkodi fundi afanye, alafu kiongozi anaweka chachu kwa wananchi kwamba serikali ishaleta hela, nyinyi tulieni. Kwa hiyo ile hela yote inaingia kwenye nguvu kazi, kuwalipa vibarua, sio kitu gani kitu gani, matokeo yake lile boma likamiliki, tunarudi siku ya awali, tunasubiri serikali. Mimi niwashukuru na nitamke rasmi mkutano huu umefunguliwa, na niwatakie majadiliano mema, na nitafurahi sana nikipata na taarifa ya jambo la leo lililofanyika, kwa sababu nimesikia kwenye utambulisho kuna watu mahiri na makini, wengine wametoka kwenye taaluma kabisa, kwa hiyo changamoto wanazijua kuliko mimi nilioeleza ambayo natumia mafaili.
Sasa mimi labda niseme, tukisema tutoe sababu za dhati kwa nini hatujafikia malengo, zilizo nyingi zitakuwa si za kweli. Kwa bahati nzuri sana, Ibilo ni shule yangu, Lakini pia Magungu ni shule yangu miaka 90 na wanafunzi wangu wengine wako hapo wanacheka pale. Kwa hiyo mazingira yote ya Magungu na Idilo nayafahamu. Watu wa Magungu na Idilo nawafahamu. Tofauti zao ni ndogo sana. Tunachotakiwa kukifanya ili tuweze kufikia malengo ni kujiweka vizuri, na nilidhani nilitaka kushauri kwamba tuanzie hapa leo kwenda mbele. Tukianza kuangalia na kudadavua huko nyuma hatufiki.
Ni mpenda maendeleo, ni mwakilishi wa kundi la wazazi kijiji cha Idilo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia afya njema. Kwa niaba ya wanakamati nachukua nafasi hii kukushukuru sana mgeni rasmi kwa hotuba nzuri iliyojaa maelezo mazuri namna ya kuendesha shughuli hizi za maendeleo. Hususani umegusa sana swala la uaminifu baadhi ya viongozi kwa ngazi zetu kama tulivyo, maana tuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, lakini tuna wenye viti wa serikali za vijiji pia ni wawakilishi, lakini tuna walimu wakuu, tuna waratibu, lakini pia tuna mwakilishi wa kamati ya maendeleo ya kata ambaye ni mheshimiwa diwani.
Hapa na vitu ambavyo vinaenda sasa kubadilisha sura ya mazingira yetu yalivyo. Sawa, yaani tusirahisishe. Kwa sababu tukirahisisha hii kitu hapa, tutaondoka hapa, jenga siku moja, watu watakuja watakaa. Kama ni ndio tutoke na maamuzi kwamba mifuko ya sementi inatakiwa ni kadhaa. Sababu hata mafundi wale hawajalipa, mheshimiwa diwani, hawana pesa pale.